Mstari wa 7, mujisafishe na kutoa chachu ya zamani, mupate kuwa fungu jipya kama mulivyo pasipo chachu. Hakikisha ya kwamba sina chachu ndani mwako. Kubali ya kwamba hauna chachu ndani mwako. Niko pasipo chachu, nipo pasipo dhambi ndani mwangu, kwa sababu Kristo aliye Pasaka yetu amekwisha kutolewa. Haiwezi kusikika, haiwezi kufahamika uendelee kuwa mwenye dhambi wakati Kristo anayeondoa dhambi amekwisha kutolewa. Itakuwa ni makufuru makubwa, itakuwa ni makosa makubwa ambayo inastahili kulipwa, kutupwa ndani ya ziwa la moto. Kama Kristo amekwisha kutolewa kwa ajili ya kuondoa dhambi zako, je, kwa nini tena utakuwa mwenye dhambi? Haita contradictoire. Utakuwa umebadilisha kabisa, umedhaifisha ile kazi ya Kristo. Haiwezekani, kwa sababu muko pasipo chachu. Sababu gani? Kwa sababu Kristo aliye Pasaka yetu amekwisha kutolewa kwa ajili yetu. Basi tufanye karamu, si kwa chachu ya zamani, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, lakini kwa mkate usio chachu. Ule mkate ni nini? Ndiyo moyo safi na wa kweli. Amen. Wengine wamekamata mikate bila chachu na mioyo ya uongo na ya uovu, wanasema hiyo ndiyo Pasaka. Sivyo, lakini unastahili kuwa na moyo wa kweli, moyo safi, umeoshwa kabisa katika moyo wako, na ndipo sasa unafanya Pasaka hii. Nasemeka kwamba usiku wa siku ile Kristo alitolewa, alitoa mkate na akashukuru akisema, asante kwa toleo hili. Akashukuru pamoja na Pasa Kalindile.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kazi kubwa ambayo ulifanya kwa ajili ya ulimwengu yote. Yesu, wewe ambaye ulijitoa kwa ajili ya dunia yote, ukaacha utukufu mbinguni, ukaacha kuheshimiwa mbinguni, ukaacha kuabudiwa mbinguni, ukaacha sifa zote kule mbinguni ili ufike ulimwenguni, mahali ambapo kulikuwa giza kubwa na mateso ya kila aina. Ukakubali kuwa sadaka kwa ajili ya makosa yetu, sawasawa Isaya alivyosema juu yako, kwa mateso yako tumepata kupona. Ndiyo maana siku ya leo tunakumbuka mateso yako Yesu Kristo, tunakumbuka jinsi ulichukua makosa yetu na ukayachukua mara moja, yanachukuliwa kwa milele. Utukufu ni wako na heshima ni zako, tunapokumbuka msalaba, tunapokumbuka Pasaka, yaani kutoka katika makosa na kuingia katika uzima. Utukufu ni wako Mfalme, na heshima ni zako milele na milele, maana sisi ni matokeo ya mateso yako. Sisi ni kazi ambayo ulifanya ili utuumbe tena. Nakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nyuma ya kuomba akauvunja mkate.